Tulikuwa na dereva wakati tunatoka Ng'aya pale, tumeelekea kwenye daraja. Tulipofika kwenye daraja, ile gari ikawa kama inarukaruka. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele. Baadaye nikaona gari likapiga nguzo ya mkono wa kushoto. Ilivyorudi kule mkono wa kulia ndo ikaingia kwenye lile shimo sasa. Tukashtukia tunaviringika ndani ya gari. Mimi wakati ninaanguka lile gari nilistukia tu ninashikwa mkono na konda ninatolewa nje. Nilipita mbele ya gari kwenye kioo. Ninahisi maumivu ya mkono na titi hili la kushoto la kulia. Ni matibabu kwa kweli tumehudumiwa vizuri. Ila najisikia bado kifua kinaniuma.
Gari lilipofika pale darajani likawa linayumba, baadaye likawa linaamka kwa juu sasa. Baadaye wakati wakaanza kuguna, leo hapa si tumeisha. Dereva alivyokaribia kutoka pale kulivuka daraja tena gari likarudi reverse, ndo kunyanyuka juu sasa na kuingia kwenye maji mle ndani. Nilikuwa na watoto wawili, lakini nimebahatika kutoa mmoja, mwingine haonekani. Mmoja ana miaka 3 na miezi 7, mwingine ana mwaka 1 na miezi 4.
Halmashauri yetu tumepata ajali na katika hospitali yetu tumepokea majeruhi 25 ambao tumewalaza kwenye wodi zetu kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tumepokea mwili wa mwanaume mmoja tumehifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi tuliowapokea, majeruhi 4 tumeweza kuwatoa, tumewahudumia, hawakuwa na shida, tumewaruhusu wamekwisha toka. Lakini majeruhi 21 wapo wodini wanaendelea na matibabu, lakini wanaendelea vizuri. Kikubwa tumewaweka tu kwa ajili ya uangalizi, lakini kimsingi hawana changamoto kubwa sana za kuweza kuwaweka wodini. Tumebaki nao wodini ili kikubwa kufuatilia sana hali zao.